Jina langu naitwa Emmanuel Nicholas Kahale na leo ninazungumzia mtizamo. Na tafsiri ya neno mtizamo ni vile mtu anaona kitu au vile mtu anatafsiri kitu au jambo aliloliona au alilolisikia. Ndio maana halisi ya mtizamo. Kwa tafsiri ya mtizamo ni tafsiri ambayo mtu anakuwa nayo baada ya kuambiwa jambo, baada ya kusikia jambo, baada ya kuliona jambo. Analitafsiri vipi hilo jambo? Huo ndio mtizamo wa ndani wa mtu. Sasa tukirudi katika maandiko, Biblia katika Mithali 23 mstari wa 7a anasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbe mtizamo unaanza ndani, alafu unakuja kuonekana nje. Yanayoonekana nje sio mtizamo, ila ni matokeo ya mtizamo wa mtu. Kwa hivyo mtu akipatwa na hasira baada ya tukio fulani kutokea, ni matokeo ya mtizamo aliyokuwa nao ndani juu ya lile jambo lililotokea. Maisha yetu yanaathiriwa sana na mtizamo, kwa sababu kila jambo tunalolifanya, kila jambo linalotuhusu sisi, mtizamo. Kufaulu au kutokufaulu kwa jambo fulani, kufanikiwa au kutokufanikiwa kwa jambo fulani, ni matokeo ya mtizamo aliyokuwa nao mtu. Migogoro mingi ambayo inatokea baina ya mtu na mtu, mtu na jamii, jamii na jamii, kikundi na kikundi, taifa na taifa, ni matokeo ya mtizamo waliokuwa nao hao. Sababu tunaishi na maisha yetu sisi ni mtizamo, na kila mmoja ana ndoto ya kufanikiwa katika jambo au mambo ambayo aliyokuwa nayo au malengo aliyokuwa nayo. Ni vizuri kuwa na mtizamo chanya. Sasa mtizamo hauji unaccidentally. Mtizamo ni ule mtu anajitengenezea. Mtu ana uwezo wa kutengeneza mtizamo chanya au kutengeneza mtizamo hasi. Hii haihitaji muujiza, inahitaji maamuzi ya mtu, inahitaji tension ya mtu yeye mwenyewe. Anataka aliweke katika mtizamo gani, uwe hasi au uwe chanya. Tumezaliwa wote na mwanamke, wote tumeumbwa na Mungu mmoja, wote tunaishi katika dunia moja, lakini kuna tumetofautiana matokeo ya maisha tunayoishi. Yaani tunatafsiri mambo tunayokutana nayo, jinsi gani tunatafsiri challenges tunazokutana nazo, jinsi gani tunatafsiri magumu tunayokutana nayo katika maisha. Watu waliofanikiwa sana katika Mungu ni wenye mtizamo chanya katika Mungu, na walioshindwa kufanikiwa katika Mungu ni wale ambao wana mtizamo hasi katika Mungu. Manake ni kwamba walioweza kuseti mind zao in a positive way kwa habari ya Mungu wao wanafanikiwa kwa sababu hiyo. Na ndio maana Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii, lakini mfanywe upya nia zenu, mpate kuyajua hakika mapenzi ya Mungu yale yampendezayo. Anaposema mfanye upya nia zenu, tafsiri yake mitizamo yenu ifanywe upya. Msitazame kama dunia inavyotazama, lakini mtazame kama vile Mungu anavyotaka ninyi mtazame. Ukweli ni kwamba hakuna aliyezaliwa kushindwa. Ushindi uko ndani ya mtu, lakini maamuzi ya kushinda au kutokushinda ni ya mtu yeye mwenyewe. Anatazama vipi, ana mtizamo gani katika maisha yake. Mwaka huu 2024 tumeingia, ingia ukiwa na mtizamo chanya ya kwamba haijalishi mazingira gani unayapitia, ni magumu, ni marahisi, ni mazuri, ni mabaya, Lakini jenga kwenda na mtizamo chanya katika kila jambo unalolifanya na katika kila challenge unayokutana nayo. Unakunja ngumi kupigana kwa sababu ya mtu amekusema vibaya au amekutamka vibaya, maana yake umefeli katika mtizamo wako, umeshindwa kuseti mtizamo wako kuwa chanya. Kwa wakati mwingine mtu anaweza akakusema vibaya, akakutukana vibaya, akakuudhi, akakuumiza. Lakini unaweza ukashinda hayo mazingira kwa vile ambavyo utaseti mind yako na mtizamo wako jinsi gani unataka jambo hilo liwe. Tunaposoma neno la Mungu tunatakiwa tutizama. Biblia imewekwa katika mtizamo chanya, maana yake inatuseti mind yetu kufikiri katika mtizamo. Yesu anasema lolote muombalo aminini ya kwamba limekuwa lenu. Anasema lolote muombalo aminini ya kwamba limekuwa lenu. Maana yake nini? Anatuweka katika mtizamo chanya ya kwamba kile tulichokiomba tunaanza kuamini ya kwamba tumekipata. Kumbe wakati mwingine hata kupata kujibiwa maombi inategemea na mtizamo wako. Umeweka vipi mtizamo wako? Je, unatazama kwa maana ya kufanikiwa? Unatazama kwa maana ya kupokea? Au unatazama kwa maana ya kutokupokea? Mtu anayemtolea Mungu kwa mtizamo chanya ni tofauti na mtu anayemtolea Mungu kwa mtizamo hasi. Na ndio maana wote tunatoa, lakini si wote wanaobarikia. Tumetofautiana katika mtizamo. Kuna mwingine anatoa akiwa na mtizamo ya kwamba ana lose, lakini kuna mwingine anatoa akiwa na mtizamo ya kwamba ninaongeza katika sehemu yangu katika ufalme wa mbinguni, na ninaamini Mungu atanibariki, Mungu atafanya hivyo. Tubadilishe mitizamo yetu, tunavyoishi, tunavyonenda, tunavyoishi na watu, tunavyozungumza na watu, tunavyopokea maneno